Katika meza maalum, wasaa wa kipekee kabisa wa kukaa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Ni kundi la TNC. Pengine hili litakuwa neno jipya masikioni mwako. TNC inamaanisha Temba, Nature na Chege. Hawa ni wasanii nguli wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini ambao inaelezwa kuwa kwa muda wa takriban miaka 10 walikuwa hawaongei pamoja, lakini kwa siku ya leo wamepata fursa ya kukaa meza moja na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye kimsingi ndiye mwenye dhamana ya muziki hapa nchini. Haikuwa rahisi kuliwezesha hili, ila pongezi za kipekee apewe mzalishaji maarufu wa muziki wa kizazi kipya P-Funk Majani, ambaye alisema lazima arudishe muunganiko huu. Na baada ya saa kadha za mazungumzo, hii ndio iliyokuwa kauli ya Waziri Mchengerwa kwa Watanzania, wanamuziki na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla.
Tumefurahishwa sana kwa sababu P-Funk amefanya kazi kubwa na kazi nzuri, na ni bahati tu kwamba mimi nimekuwa nikizungumza naye mara kwa mara. Muunganiko huu wa wasanii hawa kama ambao umesikia, kwa miaka 10 hawajazungumza pamoja, lakini sasa wako pamoja. Na si hawa tu, tunawaomba wasanii wengine turejee tufanye kazi kwa pamoja. Na ni vyema wasanii wetu wa Tanzania wakajua mziki kote duniani. Sisi ambao tumepata bahati ya kupata nafasi hizi tumejionea kote duniani zile bifu ambao tunazisikia katika mitandao sivyo wanavyoishi wao. Unaweza ukasikia kwamba watu wanarumbana na nini, lakini katika maisha wako pamoja na wanasaidiana kweli kweli. Kwa hiyo na mimi natamani Watanzania tuwe kitu kimoja. Tumepata rais ambaye yuko tayari kutusaidia, kutupa fedha, yuko tayari kutujengea mazingira mazuri ya kazi zetu za sanaa. Wasanii tuwe wamoja. Tuzungumze, tusaidiane. Pale ambapo tunahitaji kuhitilafiana, basi tuhitilafiane kibiashara ili tukuze biashara zetu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tuhitilafiane kibiashara ili biashara iweze kukua, lakini tukimaliza yale mabishano turudi tukae pamoja, tuzungumze pamoja, tupeane mikakati ya kusogea.
Naitwa P-Funk, producer mkongwe wa mziki, baba wa mziki wa Bongo Flava, wananiita Godfather wa mziki wa Bongo Flava. Kwa kweli leo tuna faraja kubwa sana kuweza kupata mgeni wetu aliyokuja kututembelea leo, Mheshimiwa Waziri wetu. Na kwa ufupi mahojiano naye, tulivyomsikilizisha nyimbo zetu, namna alivyopokea kazi yetu, vitu tulivyojadili kuhusu sanaa yetu, mipango tuliyopanga. Kwa kweli wizara ya sasa hivi imekamilika, imekaa vizuri mno, na tunataka kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa mabadiliko haya tunayopata kwenye sekta ya sanaa kwa kweli. So ningependa sana kuwapongeza, ningependa sana kumpongeza waziri wetu Mohamed Mchengerwa kwa jitihada zake na uwepo wake hapa leo kambini. Ni heshima kubwa ambayo tumeipata leo. Mungu ambariki.
Mapinduzi ya kuelekea kwenye mdundo wetu ambao wa asili yanakwenda sambamba na sisi kama sekta ya sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa, wizara, kushirikiana na wazalishaji wa mziki, kwa sababu uzalishaji wa mziki, wao wazalishaji ndio wenye kazi kubwa ya kutumia zile nyaraka ambazo tumezikusanya. Tumefanya kazi kubwa sana kwenye wizara, kwenda nchi nzima, kukutana na makabila nchi nzima na kuchukua vionjo vya mziki, vile virutubisho vya mziki ambavyo vimezalishwa katika makabila, karibu makabila yote nchi nzima. Lakini hapa tumekuja kwa sababu tunasema kurejesha mziki wetu kule ulikokuwa ni lazima tuwashirikishe wadau katika sekta ya sanaa, wale ambao walifanya mziki katika nyakati nyingi tofauti. Na ndio sababu kwamba leo tuko hapa na mzalishaji mkongwe wa siku nyingi P-Funk na wasaidizi wake ambao ni vijana wazalishaji wa leo wenye kazi kubwa ambao wenye uwezo mkubwa sana. Moja ya vile vionjo ambao tumevitengeneza, tumevibuni sisi kama wizara, vimetumika katika moja ya mziki ambao tutakwenda kuusikiliza hivi karibuni. Na kazi iliyofanywa ya uzalishaji ya ubunifu ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na Bwana Gachi B. Kwa hiyo nimefurahishwa sana kwa namna ambavyo amechukua vile vionjo Akavitengeneza, akavibadilisha kwa kuongeza nyama ambazo kwa kweli ukisikiliza unafurahishwa nazo. Lakini sio hicho tu, hata nyimbo yenyewe ilivyoimbwa na wasanii hawa Chege, Temba na Nature, unavutiwa kabisa kwamba nyimbo hii inaweza ikasikilizwa na mtoto, ikasikilizwa na kijana, ikasikilizwa na mzee, ikasikilizwa na mama, ikasikilizwa na baba, hata wakiwa wamekaa pamoja sebuleni. Na haya ndio maadili ya Kitanzania ambayo sisi kama wizara tunatamani sana kila mmoja wetu aweze kuvutiwa nayo, kutumia kile cha kwetu, kutumia asili yetu. Mziki duniani umezaliwa Afrika, sisi tunavyoamini, na kwa kutengeneza vionjo hivi, wazalishaji wa mziki wakituelewa vizuri sisi kama wizara, lakini pia wakifanya kazi nzuri kama hii ambayo P-Funk na timu yake Gachi B wameifanya, tunaamini kabisa kwamba mziki wetu utapiga hatua na utakwenda mbali.